Last Wednesday Bwana alituwezesha kaanza topic ya praying effectively, praying effectively, praying effectively ama effective prayers. Ni sawa? Praying effectively. Bwana alituwezesha tuanze topic ya praying effectively na tukapitia introduction ama session ya kwanza ya kuomba kwa njia ambayo tunaweza pata matokeo, sababu tulipata kwamba maombi si maombi tu, but kuna njia ambayo unaweza omba ukapata matokeo na kuna njia ambayo unaweza omba ukakosa matokeo. Ni sawa? Hivyo karibuni sana ndani ya ibada. Nashukuru Bwana kwa sababu amewaleta mkiwa salama. Na kulingana na Yesu Kristo kuna mambo ambayo alituambia tunafaa kufanya wakati wa kuomba, na ndio tukapitia Matthew chapter 6, Yesu akisema kwamba tutafute ufalme wake mwanzo na yale mengine tutapata kuongezewa. Mtu anafunga mdomo sasa, otherwise utatuambukiza sawa. Sasa tukapata kwamba kukaa, kuna watu ambao wanafunga na kuomba kwa ajili ya gari, kuna watu ambao wanafunga na kuomba kwa ajili ya manyumba. Mungu atende jambo, watu waone ya kwamba Mungu yuko. Na mimi nakuombea Bwana akusaidie sana, usiwe unaomba maombi kama hayo. Unaambia Mungu akujibu ama akutendee, ndio ijulikane kweli yeye yuko. Ni sawa? Mungu akikosa kujibu bado atakuwa na bado atatenda, lakini ukimfuata kama baba yako, mwambie Mungu nijibu kwa sababu wewe ni baba, hiyo inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema kwamba Mungu akujibu ndio maadui wa nyamaza ama maadui wanyamazishwe, hiyo ni maombi ya mtu ambaye bado kuna pali amebakia kidogo kukomaa katika maisha yake ya kiroho. Kwa hivyo ni beta kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu na kuomba vile ambavyo Mungu anataka, sababu James chapter 2 inasema hatupewi kwa sababu hatuitishi, na hata tukiitisha tunaitisha for bad motives ama ill motives, si ni sawa? Na kama tunataka kuwa effective katika maombi yetu, lazima wakati ambapo unaomba hilo jambo ambalo unaliombea na hilo jambo ambalo unamuitisha Mungu, swali ambalo unafaa ujiulize ni Mungu akikupatia itasaidia aje kuendeleza Injili ama kusaidia aje kuendeleza ufalme wake? Sijui kama tunaelewana. Yaani dhamira yako, motive ama nia, ni kwa nini unataka Mungu afanye hilo jambo? Kwa nini unaombea huyu mgonjwa? Kwa nini unataka huyu mgonjwa apone? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa sababu kuna wachungaji na ni mambo ambayo inatendeka. Mtu anaombea mgonjwa aponywe akuje kanisani, si ni sawa? Mtu anaombea mtu apate muujiza, mtu anaombea mtu biashara yake ifunguke, akuje kanisani afanye nini? Atoe mchango ama afanye mambo fulani. Hizo ni baadhi ya motives ama nia ya ile ambayo unaombea. Wakati unaombea huyu mtu ambaye unamwombea, iwe ni ndugu yako ama rafiki yako akiwa mgonjwa, wewe haja yako kupona kwake kutamaanisha nini juu ya maisha yako? Kwa sababu ikiwa hoja yako ni huyu mtu asaidike, hayo maombi Mungu hujibu haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maombi ambayo Mungu hakai hakawii. Sasa ukitaka vizuri kupray effectively, unafaa uombe kulingana na neno la Mungu. Mimi naweza kupatia sababu nyingi kwa nini nataka mtu apone, lakini sababu nzuri ambayo nitakuwa nayo ni kwa sababu Biblia inasema kwa mapigo ya Yesu Kristo tumepata kufanya nini? Kuponywa. Na James chapter 5 inatuambia kwamba tukikusanyika na tuwekelee mgonjwa mikono na kwa kupakwa kwa mafuta, huyo mtu atapona. Si ni sawa? Kwa hivyo mimi namwombea kwa sababu maandiko kulingana na vile ambavyo Yesu Kristo alitutuma akasema tuende tuwekelee wagonjwa mikono wataponywa na tukemee pepo. Mimi nafanya hivyo kwa sababu Yesu Kristo ananiamrisha nifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa utalinganisha matumaini yako na nia yako na nia zako ile ya ndani, ukilinganisha kulingana na neno la Mungu, Mimi naweza kupromise most of the time maombi yako yatakuwa yanajibiwa na utakuwa unaomba effectively. Hauombi tu ukifanya nini, ukibahatisha, kwa sababu saa ingine hatujui mapenzi ya Mungu kuhusu jambo. Saa ingine ugonjwa kwa mtu Mungu ametuma amfundishe adabu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unang'ang'ana kukemea pepo, na sasa Mungu anajua huyu mtoto wangu nikimfinyilia hapa kwa hii kitanda miezi 9 atakuwa amefanya nini? Amenyoroka hivi, atakuwa amenyoroka. Kwa hivyo kuomba effectively ni uombe kulingana na neno la Mungu. Vile Yesu Kristo amesema kwamba tutaekelea wagonjwa mikono wataponywa, na tukiomba tuwe na hiyo kwa akili ya kwamba tumekuja kuwekelea wagonjwa mikono waponywe. Sasa wewe hoja yako, pande yako utakuwa umeifanya, si ni sawa? Pande yako utakuwa umefanya nini? Umetimiza. Sasa ni kungojea nani atimize? Ni Mungu. Na sasa Mungu huwezi mharakisha. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa saa ingine unaombea mtu unasikia vizuri, hii bado haijaingia. Vile venye nafaa kuingia haijafanya nini? Haijaingia. Kwa hivyo unamwambia wacha kuombe tena. Na unamuuliza unasikia aje? Na kuna watu kadhaa ambao tumeomba nao hivyo. Na kuna mtu atakwambia, ukiuliza mtu ya kwamba anasikia aje ama kama amepona ama hajapona, inaonyesha kwamba una imani. Lakini sio hivyo. Yesu aliombea ndugu fulani alikuwa kipofu na akamuuliza unaona? Akamwambia lakini naona watu kama miti. Akamwombea tena. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe inaitwa aje, casual na maombi. Si ni sawa? Tunajua kwamba you can command things na unaweza hamisha mlima. Lakini kuhamisha mlima, ndugu yangu, hamisha jiwe mwanzo usikie. Si ni sawa? Hamisha kitu kama hii na utajua utachoka, si ni kweli? Ukianza kuinua hii utasikia kwamba unachoka na kuna kung'ang'ana na kuna jasho ambayo utafanya nini? Utatoa. Kwa hivyo pia hivyo hivyo ujue pia kuhamisha mlima kuna nini? Kuna kazi. Kulingana na ile kitu unaombea, much effort na time spent on prayer kulingana na ile kitu ambayo unaombea, kulingana na ile hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Una match maombi yako kulingana na ile hitaji. Na kuambia kwamba usivunjike moyo wala usiogope kuuliza mtu anasikia aje wakati ambapo unamwombea. Saa ingine kuna mambo mengi huwa yanaanza kuvunjika katika ulimwengu wa kiroho na wewe huoni na una habari, na Roho Mtakatifu anaendelea. Kwa hivyo ni vizuri uchukue muda kama unaombea mtu na kama unaombea jambo, chukua muda kabisa uombee mpaka usikie umepata amani ndani ya moyo wako. Saa ingine Roho Mtakatifu atatujulisha ya kwamba jambo limejibiwa kulingana na urgency, na wakati unaombea hilo jambo limeisha. Kwa mfano, umekuwa ukiomba ya kwamba Mungu ataleta amani Kenya, si sawa? Na umetenga mwezi mmoja na umeomba kila siku, na inafika pahali unaanza kuiombea au songi kuomba, unajipata unajirudia. Kwa hivyo ni njia moja ambayo Roho Mtakatifu anakuonyesha ya kwamba unastahili kudivert haya maombi uingize katika njia nyingine, ama uanze kuombea jambo lingine, hilo amelishughulikia. Si ni sawa? Sasa kwa praying effectively, kitu ya kwanza ambacho tunahitaji ni imani, faith. Effective prayers, hiyo ilikuwa tu introduction pamoja na ile nyingine. But number one component for effective prayer ni faith. Hiyo ndio kitu moja ambayo lazima ikue. Maombi bila imani ni bure. Si ni sawa? Hakuna maombi ambayo mtu anaomba bila imani. Hakuna. Ukiomba maombi yoyote bila imani, yote inakuwa bure. Na masomo yetu ama neno litatoka kwa Hebrews chapter 11. Kwa hivyo effective prayer, point number one, kitu ambacho unahitaji sana ni imani, faith. Faith itafanya maombi yako yawe yako na mwelekeo. Na sasa imani ni nini? Saa hii siku ya leo umetumia imani kwa njia nyingi sana ambayo hata wewe huwezi fikiria. Kwa mfano nikuulize, imani umetumia leo kwa njia gani? Kando na ile kuomba yenye tulikuwa tunaomba. Hujui. Leo umetumia imani kwa njia gani?
Nimepanda mashamba na imani itamea.
Asante. Umepanda shamba, hajui Kama itamea, lakini ako na imani. Sababu mvua si leo kuna mawingu, kesho hujui kama jua itawaka. Umetumia imani wapi?
Nilikuwa na imani nitaamka asubuhi.
Utaamka asubuhi. Ulikuwa na imani utaamka asubuhi. Kwa sababu ulisema asubuhi nataka niende breakfast nifanye hivi. Hiyo ni imani. Hapo nyuma imani ndio umetumia wapi?
Nimetumia kufika hapa.
Umetumia kufika hapa. Hapo nyuma. Kuchota maji. Ulihitaji imani ya kuchota maji. Yana hiyo. Kuchota maji ya mvua ama ni kuchota maji ya kisima? Unajua maji ya kisima unajua utaipata.
Niliacha nimeweka vitu hapo nje, nilikuwa na imani kuwa mvua itanyesha. Kumenyesha.
Asante, sasa umeelezea vizuri. Ulikuwa unangojea maji ya mvua ijaze mtungi. Haya, asante Susan.
Nilitumia imani kwa nilitumia imani nikaona, niliona, nilikuwa na imani kwa nikaona hii siku ya leo na nikafika hiyo wakati. So nilikuwa na imani sana kwa
Hiyo ni nguvu. Asante. Mungu akubariki. Mama Viki.
Sasa nimeamka nikiwa mzima. Wakati nataka kujitayarisha kwenda kwa fellowship, nilikuwa nasikia hapa inauma kama mzigo hapa nikakemea. Nikaambia shetani mimi naenda kwa fellowship. Nikakemea shetani, nikamwambia mwili wangu ni pale Roho Mtakatifu na imani nitapona. Na nimepona.
Amen. Mama Olivia.
Mimi sasa kitandani kwa sababu ya ibada ya siku kitanda sio
Amen. John.
Nilikuwa na imani niliombea dawa hiyo siku ile fellowship ya
Amen. Mama Gift.
Nilikuwa na imani that nitakuwa kwa fellowship sababu nilipokea njia na nikaongeza imani na nikapata kuongeza.
Amen. Asante. Nani hapa leo ameingia, mmeshika kiti mkatingisha, mkaangalia kama itabeba uzito wako? Kuna mtu hapa ameinua kiti akatingisha?
Nimeangalia
Iko? Hakuna, si ndio? Sasa umejua aje utakalia itakuanguka? Ni imani. Si imani iko juu. Si ni sawa? Hii kiti hakuna mtu ameitest na ameikalia. Nguo yenye umevaa. Wewe hauna mambo mengi, hujui kama itararuka, lakini umefanya nini? Umevaa na mpaka sasa hivi umevaa viatu the same. Na imani, kila mtu ako na imani. Hata wale watu hawajaokoka wako na imani. Hata watu ambao wanaabudu shetani wako na nini? Wako na imani. Imani inatumika kila saa, kila pahali bila sisi kujua. Including hata hiyo kalamu yenye umenunua. Wewe umeanza kuandika huku test uone kama iko na imani, lakini umeandika. So imani ni kama currency ambayo kila mtu anaitumia wakati wote. Na sasa imani ziko aina tofauti. Kuna imani ambayo mtu ako nayo kwa sababu ya experience, na hiyo ndio inaitwa trust. Si ni sawa? Sababu nikikuuliza tofauti ya trust, faith na hope ni gani? Sababu zote ziko laini moja. Lakini trust ni imani ambayo imekuja after experience. So unasikia mimi na trust mtu fulani. Rarely unaweza trust stranger kwa sababu fanya nini? Humjui. Lakini una trust mtu fulani, unajua huyu hawezi fail. It is out of experience that sasa imani yako inajengeka, inafika pale inakuwa trust. Kama ile ambayo kanisani tuko nayo kuhusu hizi viti. Ni kwa sababu tumezitumia, Sunday ulizitumia, pengine jana ulizitumia, next Sunday utatumia. So imani yako imeinuka, imeacha kuwa imani, imekuwa trust na imejengeka. Na sasa hiyo imani yenye imejengeka, hiyo ndio sana sana utakuwa ukitumia mbele ya Mungu. Trust, si ni sawa? Bado ni faith, lakini ni faith based on experience. Na sasa pia kuna hope ama matumaini. Na sasa kuna watu ambao unasikia mimi sina imani na mtu fulani, Sina imani na ile gari, ile sacco. Ni sawa? Sina imani na shule fulani. Sina imani na nguo fulani. Sina imani na simu fulani. Sina imani na kila kitu tunaweka imani. Unasikia kwamba mtu anasema hana imani kwa kitu fulani based on experience. Huyu mtu alikwambia kwamba tutakutana saa 5 twende pale fulani. Umefika saa 4:30 umemngojea, amechelewa, hajakuja, ni mteja, hachukui simu, si sawa? Kesho yake anakuja anajiexplain, anakuambia kunaenda hivi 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 hadi ukamwelewa. Sasa mkasema kesho tuende tena. Na kesho anakuja anakufanyia the same thing. Anakuja anakupatia Kiswahili, unakuja unamuelewa. Kesho kutwa anakufanyia tena. Sasa inafika bado unasikia mimi mtu fulani sina imani na yeye. Kwa sababu ya nini? Experiences zile ambazo umekuwa ukipitia ndio zimekufanya usiwe na imani na yeye. Na kuna mtu mwingine ambaye humjui, lakini rafiki yako anakuambia enda kwa daktari fulani, wewe hujaifanya nini? Hujaimuona, lakini kupitia ushuhuda ama testimony ya rafiki yako anajenga imani yako mpaka mwenyewe unaamua unaenda. Wazazi wamerekomendiana hata shule, unasikia shule fulani watoto hupita, kwa hivyo enda huko kwa hiyo shule, mtoto wako ataenda kusaidika. Na sasa hiyo imani yako hauja experience first hand, lakini ume experience kupitia ushuhuda, na kwa hivyo imani yako inajengeka na unaenda kwa huyo mtu, inakuwa rahisi. Si ni sawa? Na inakuwa rahisi imani yako kujengeka. Na sasa Hebrews inatuambia, Hebrews chapter 11 verse 1. Hebrews inasema, now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. It is confidence in what we hope for and assurance of what we do not see. Si ni sawa? Hiyo ni imani. Hiyo ni faith. Haijasema sile faith ya kiungu, hata faith ile ya kawaida, hata mambo ambayo husiani na kiungu. Hii ndio definition nzuri ya faith. Inasema kwamba this is what the ancients were recommended for. Yaani wale watu wa zamani walishikiliwa sana ama walizungumziwa kuhusu imani ya aina hii. Nataka kukuambia vizuri, Elijah hakuwa na Biblia. Ama unadhani alikuwa nayo? Elijah hakuwa na Biblia. Akasoma kuhusu Elijah mwingine akajitia nguvu, hakuwa nayo. Yeye mwenyewe alipitia nini? Wa kwanza. Musa hakuwa na Biblia, si ni sawa? Akasoma kuhusu wale watu wengine. Ibrahimu hakuwa na Biblia, lakini walikuwa na relationship na Mungu. Kama vile mimi na wewe sasa tuko na relationship na nani? Na Mungu. Hakuna mtu ambaye alikuwa ako na experience kupitia watu wengine. Hawa ni watu ambao walikuwa hawajuani. Na kwa watu wote wa Mungu wale ambao wamebarikiwa, geukia jirani yako, mwangalie vizuri. Huyo mwenye unaona sasa hivi, huyo ndo the most blessed generation. Ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sisi sasa hivi tuko na maandiko ambayo yametimia na yamejaa. Hata wakina Petro hawako na New Testament, kama hujui. Hawako na New Testament, walikuwa na the law, walikuwa na Agano la Kale. Wakina Philip walikuwa na the law, walikuwa na Agano la Kale. Hakuna reference ambayo walikuwa nayo isipokuwa the law. Hata Yesu Kristo akifundisha, alifundisha the law. Paul akifundisha, hakufundisha na New Testament. Usishtuke, saa ingine mtu anashangaa. Paul alifundisha na the Old Testament. Mafundisho yake ilikuwa wapi? Huko. The Old Testament. Sasa ndio wakiandika, ndio Bwana akagusa hawa watu ambao walikaa kamati na wakakuja wakatuunganishia hii Biblia ambayo tunasoma, the 66 books of which we know. Na hakuna generation ambayo imebarikiwa zaidi kushinda sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati Jona alimezwa na maji na samaki, hakusoma kuhusu Jona mwingine akimezwa na nini? Na samaki. Yeye alimezwa na samaki kivyake. Lakini sasa hivi wewe pale umekaa at the comfort of your home, at the comfort of your own time, unaweza fungua Biblia ukaona vile Jona aliovercome akiwa amemezwa na samaki. Pale ambapo umekaa, David hakuwa na Biblia kuona kuna mtu ambaye ameua giant. Hakuwa nayo.
Noa mwenye alitengeneza the ark, safina, kwa hiyo miaka 120 years, wakati huo hakuna mtu ameona mvua na hakujua kama kutanyesha, na mzee akainuka akaanza kutengeneza safina despite challenges, na hakuwa na Biblia. Huyo mtu wewe umebarikiwa kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ukiwa na shida ni rahisi kukimbilia Biblia na kujenga imani yako. Ndio unasikia mtu anauliza, ako wapi Mungu wa Elijah? Kwa nini? Anataka kile ambacho Mungu alitendea Elijah afanye nini? Amtendee. Mtu anataka kile ambacho Mungu alitendea Noa amtendee. Mtu anataka kile ambacho Mungu alitendea Abraham hata yeye atendewe. Kwa hivyo wewe na mimi tutakuwa judged sana mbele ya macho ya Mungu kwa sababu ya kukosa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tutapigwa kiboko, itakuwa aibu yetu hii generation, mimi na wewe, tukienda mbele ya macho ya Mungu akikuonyesha ile kazi ambayo mimi na wewe tulikuwa tufanye, ile milima ambayo mimi na wewe tulikuwa tuhamishe na hatujahamisha, it will be a great loss kwa ufalme wa Mungu. Tukisimama mbele ya Yesu, Yesu atakuuliza ni nini ambayo umekosa. Hakukuwa na Noa mwingine wakati Noa alijenga safina, hakukuwa. Kwa hivyo hakuwa anajua kama Mungu atatenda, ilibidi tu aamini ya kwamba Mungu atafanya nini, atatenda. Kwa hivyo imani yao watu inashinda imani yetu sisi watu wa leo, and that's a fact. Imani yao watu wa zamani inashinda nini? Imani yetu, kwa sababu aliamini bila kuona, ambayo Yesu Kristo anasema it is more blessed to believe without seeing. Huyo ndio mtu amebarikiwa zaidi. Yesu alikuwa anamwambia Thomas, Thomas anamwambia Bwana, sasa mimi na sijakuona, I must see first. Kama I must see first with my eyes so that I will believe. Yesu akamwambia aje? Amebarikiwa sana yule mtu ambaye anaamini hata bila kufanya nini? Kuona. Huyo ndio mtu ambaye amebarikiwa. Kwa hivyo Noa amebarikiwa sana kutushinda. Daudi alibarikiwa sana kutushinda, lakini hata hivyo sisi unapata tumewashinda kwa sababu sahihi wakati huo Yesu hakuwa anaishi ndani yako, lakini uko na Yesu ndani yako sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Baba ako ndani yako, si ule wa zamani wa kwenda kutafuta ng'ombe na mbuzi na kondoo kupasua, kwenda kuchoma moto, na ukichoma hiyo moto vibaya unakufa. Kuna strange fires, watoto wa Aaron walikuwa wanakufa, na wale mapriest ambao walikuwa wanatoa hiyo moto ya kiajabu ajabu walikuwa wanafanya nini? Wanauawa, kwa sababu hata kumwabudu Mungu kuna formula. Haikuwa rahisi watu wa Agano la Kale, haikuwa rahisi kumwabudu Mungu, kulikuwa na formula. Unamwabudu vibaya, kunaenda sahihi. Watu wa zamani ni select few ambao walikuwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hakuwa na wao siku zote. Ukisoma kuhusu Waamuzi, maandiko yanasema Roho Mtakatifu alikuwa anashukia Samson. Samson anakuja anafanya ile kazi yake yenye anataka na Roho Mtakatifu anaenda. Lakini wewe ukiamka asubuhi ako ndani. Ukienda kulala ako ndani. Sasa hivi ako ndani. Hakuwagi Sunday peke yake na weekday ile siku ya ibada peke yake. Kila pahali unaenda ako ndani. Kwa hivyo mimi na wewe tuko na privilege ya kwamba sisi ni hekalu la Mungu. Tumembeba Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Na kando na hiyo, kulingana na hiyo Waebrania wa kifungu cha kwanza tunaambiwa ya kwamba malaika, they are ministering agents, wanatuserve. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo bado hata saa hii unazungukwa na malaika, unazungukwa na Mungu Baba, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, na bado hata hujagusa damu ya Yesu, na isitoshe bado pia hujagusa jina la Yesu. Hizi zote umezungukwa nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mbona sasa hivi ndio Mkristo wa sasa anakaa kama ndio anapitia challenge? Mbona Mkristo wa sasa ndio anakuwa hafifu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona sasa ndio Mkristo anakaa kama amelemewa, na Mkristo anabebwa na mawimbi kila pahali? Yeah. Watu wa zamani hawakuwa na Biblia, lakini wakiamua kutafuta Mungu wanamtafuta na wanampata. Na sababu moja nzuri pia wako na simu. Si ni ukweli? Hawako na TV. Si ni ukweli? Kwa hivyo unapata ndio walikuwa na hawana silaha nyingi, lakini pia wako na vita nyingi. Na sisi tumejaza silaha kila pahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we have no excuse mbele ya macho ya Mungu Kwa generation kama hii, tangu ile wakati tulipata Biblia, tukapata damu ya Yesu, tukapata jina la Yesu, we have no excuse. Na sasa ndio ujue ya kwamba mimi na wewe tumebarikiwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Sasa ukitaka kujenga imani, maandiko inasemaje? Faith comes by hearing and hearing the word of God. Nafurahia sana na shetani ndo anapiga shangwe na vigelegele na mapepo. Mkristo ambaye anasema atajilea nyumbani, wewe jua kuna pati wakati unafungua mdomo tu bila kujua ama kwa ujeuri. Unajua kuna watu ni wajeuri, ama hujui? Kuna Wakristo ambao ni wajeuri na wengine hawajui, ukupotea. Unasema kwamba tangu upokee Yesu utajilea wapi? Nyumbani, kila kitu utajifanyia. Hiyo ni shangwe na vigelegele kwa ufalme wa giza. Shetani anafurahia, anajua hakuna mahali utaenda. Kama madevonoship wako na walimu, mtoto wa Mungu, wewe una mwalimu. Na tunajua ufalme wa giza ndio ufalme ambao umejawa na rebellion na watu vichwa ngumu ambao hawaambiliki, lakini hao wenyewe wako na walimu wao. Na ndio unaona kwa mwili wa Kristo Yesu Kristo akaacha anointing ama ofisi ya teachers, akaacha ofisi ya wachungaji. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anatembea kama Lone Ranger, Lone Ranger ni yule mtu ambaye ni me, myself and I. Akijipanga kwa hiyo njia, you become an easy target for the devil. Sasa maandiko inasema faith comes from hearing and hearing the word of the Lord over and over. Kama sahii imani yako ukitoka hapa siku ya leo haitakuwa vile ilikuwa Sunday. Sababu ya Sunday ulijengwa ukaisikia ikakuingia ndani, ya leo inaenda kukujenga ukaisikia ikakuingia ndani. Kama wewe uko na pesa, najua wengi wakosi bundles wenye wako na smartphone. Kuna wale ambao wanaingia YouTube wanaendelea kusikia mahubiri ya mtu fulani, wanasikia hiyo yote inaingia na inafanya nini? Inajenga, inajenga, inakujenga, inakujenga, inakujenga. Na imani yako inafaa kuwa kubwa kama wewe unatamani kufanya any transaction na Mungu. Lakini imani haikuji kwa sababu unasema ya faith. Imani haikuji hivyo. Imani inakuja kupitia majaribu, inakuja kupitia changamoto, inakuja kupitia mafundisho, inakuja kupitia testimonies, inakuja kupitia experiences. Hivyo ndio imani inajengeka. Sababu maandiko inasema, ukisoma hiyo Hebrews chapter 11 verse 6, maandiko inasema and without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must first believe that he exists and that he rewards those who are earnestly seeking. Biblia inasema without faith it is impossible to please God. Huwezi pendeza Mungu bila imani. Na mimi nakuuliza swali moja. Kwa nini unakosa imani kwa Mungu na uko na Biblia? Hiyo ni hatia kubwa sana. Hatia kubwa kwangu na kwa Mkristo yoyote yule ambaye utaomba kitu kutoka kwa Mungu na uachwe ukiwa unatetemeka ama ukiwa na shauku. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine unaomba na uko na fear ama uko na wazo ya kwamba kitu ambacho umeombea haijatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Usiignore. Saa ingine ni sauti ya Roho Mtakatifu. Kwambia ongeza maombi, hapa hakuna kitu umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Usiignore hiyo sauti ukasema ni nani? Ni shetani. Tunaelewana? Unaweza omba, hatukatai. Unaweza omba na ukimaliza, yani bado unaombea mgonjwa na unaenda unaona huyu una attend mazishi yake na umetoka kufanya nini? Kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka kumwombea, lakini unaona yule mgonjwa unaanza kumuingiza wapi? Kwa shimo. Sio necessarily shetani anataka kukuonyesha ya kwamba huyu mtu lazima akufe, lakini ni Roho Mtakatifu anakuambia bado roho ya kifo haijafanya nini? Haijaondoka. Ingia kwa maombi, ufanye nini? Uombe na uendelee kuomba. Ndio maana tukishika tu maandiko vile inasema kwamba tuombe bila kukoma na tuombe kwa bidii, kuna vitu zingine itakuwa rahisi kudili nazo. Kuna mama fulani alikuwa, sijui alikuwa na relative hapo, sikumbuki vizuri, sijui ni cousin yake ama uncle yake, but it was a close relative. Na huyu close relative alikuwa mgonjwa, na akiwa mgonjwa ikafika pali imekuwa hali mbaya, Ndio akakimbilia huyu pasta na akaenda akaambia pasta, "Pasta, sasa nataka tuombee huyu." Na pasta akaomba, akaenda akaomba, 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 akaomba na akarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akarudi akawaangalia huyo mama hivi, akashindwa atamwambia aje huyu mtu hawezi rudi sasa. Kwa hivyo akaenda akaomba tena, akaenda akaomba tena, akarudi. Na sasa ikabidi tu huyu mama akuja amwambie huyu mama, akakuja akaambia huyu mama, kesi ya huyu iliamuliwa kitambo. Yaani hiyo spiritual damage yenye imetendeka kwa ulimwengu wa kiroho, it is too extensive. Huyu mtu sasa ni Bwana tu anataka kufanya nini? Kumpumzisha. Kwa hivyo akiaga, wewe wachana naye na uamini Mungu ameenda wapi? Ameenda kwake, amepumzishwa. Akaambiwa kama ungekuja mapema na kama huyu mtu angekuwa anasikia, kwa sababu ni mtu pia alikuwa anaishi rebellious lifestyle. Sasa amegonjeka, ameokoka, si ni sawa? Na nafsi yake itaenda mbinguni, lakini the spiritual transaction ya kifo yake ilikuwa imeshafanywa zamani, si ni sawa? Kwa sababu ya kile ambacho ni sawa, anataka ikuwa avoided, ikuje itenganishwe, lakini sasa ikawa ripoti ni kwamba ilishapitishwa. Alipitisha ile masaa ambayo angekuja kufanyiwa nini, kuombewa mapema, na hiyo ikawa ni jibu. Na sasa huyo mtu wakiendelea kuomba, after 2 days wakaambiwa fulani wa fulani amefanya nini, ameenda. Hata hiyo ukaweka imani ya aina gani na imani iko juu namna gani, huyo mtu tayari kwa ulimwengu wa kiroho imefanywa nini, imepitishwa. Na sasa alikuwa anafundisha washirika wake umuhimu ama haja ya kuwa saa zote uwe tu mpendwa wa kuomba, kwa sababu ukiwa unaomba saa zote, kuna mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu atakuongoza kuomba, mambo mengi ambayo unaweza zuia. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mtu wa kuomba saa zote. Lakini ukiwa Mkristo wa mzima moto, kuna Wakristo wanaitwa firefighters. Si ni sawa? Wanainuka na maombi na imani kubwa ile siku moto imewaka. Bila shida haombi. Bila changamoto haombi. Hiyo siku sasa unapata yeye hata ndo anatia mchungaji moyo. Ni wewe. Si wewe. Hujakutana na watu kama pastor, niko na imani, wewe tushikane tuombe. Niko na imani, wewe shikana tuombe. Hata kila siku nitakuwa ninajitolea. Tunakuja tunafanya nini? Tunavunja. Ukiwa unaomba namna hiyo, hata hapa moto ikawaka, kitambo wazima moto wapigiwe simu, na pengine lori haina maji, waende Maruba damu wainyonye, wakimbizane na jamu, vitu ngapi zitakuwa zimechomeka? Vitu mingi, si sawa? Na ndio watakuja watazima moto, lakini ngapi wataokoa? Kidogo. Na sasa wapendwa, wakiishi kwa hiyo njia ya kuwa firefighters katika maisha yao, utaishi ukilaumu Mungu, unaona kama Mungu hatendi, na kumbe ni sisi mara ya kwanza tuliinuka na tukakaa kinyume na neno la Mungu. Sasa maandiko inasema kwamba it is impossible to please God without faith. It is impossible. Huwezi pendeza Mungu bila imani, haiwezekani kabisa, na imani yako kuwa kwa Mungu. Kama unataka effective prayers juu ya maisha yako, tumesema step number one ni faith, na ni faith in God. Faith in God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wale ambao wako na imani ndio, lakini hawana imani ndani ya Mungu. Imani yao iko based kwa mashamba, mitishamba hii ya wachawi na waganga, lakini faith in God ndio njia ambayo itakusaidia hata kama unapitia changamoto namna gani, kama wewe unataka kupendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wamama na zile kwaya zilikuwa zinaimbia Moi, Moi anafurahia, anaachilia pesa kuachilia. Je, ukipendeza Mungu? Na huyo ni mwanadamu amefanyiwa nini? Amependezwa. Si ni kweli? Si alikuwa anaacha kama amewafanyia vitu kubwa kubwa. Hata wewe kama mzazi, wakati mtoto wako anakupendeza, si unasikia kumfanyia mambo makubwa? Na je, ukipendeza Mungu, Mungu atakufanyia mambo magani makubwa? Bwana Yesu asifiwe. Ukimpendeza, na njia ya kumpendeza Mungu ni kuwa na imani. Na ndio unaona maombi ya Yesu Kristo ilikuwa tofauti. Maombi ya Yesu Kristo alikuwa anaanza anasema, "Father, I know that you hear me." Hiyo ilikuwa inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Father, I know that you hear me.
Bwana ninajua, ama Mungu Baba ninajua kwamba huo unanisikiliza. Na akasema ninaomba hivi kwa ajili yao, sio kwa ajili yake. Si ati alikuwa na point ya kuprove, but alikuwa anaomba hivyo kwa ajili yao ndio imani yao ijengeke. Na akishaomba ya kwamba Bwana huwa ninajua unanisikiliza, sasa akishaomba hivyo sasa anatenda muujiza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini sasa kitu ambayo ingine ambao sasa bila kuelewa hatuoni ya kwamba Yesu Kristo usiku alikuwa anaomba usiku yote, ama anaomba late, ama maandiko inasema anarauka. Kwanza ukisoma Luke ndio inaelezea vizuri prayer life ya Yesu. Nasema early in the morning before sunrise Jesus often withdrew to solitary places. Alikuwa anaenda anajitenga mbali na watu, anaenda yeye ana spend time yake na Mungu, alafu akikuja akiomba results zinaonekana. Tunaelewana? Results zake zinafanyika nini? Zinaonekana baada ya kuspend time yake na Mungu. Huko wakati ambapo watu wamuoni, most of his time alikuwa ana spend na Mungu. Kama spend time na Mungu, ana spend time na Mungu na wanadamu. Sababu hata wakati alikuwa anaponya watu, alikuwa anawaponya Mungu akiwa ndani yake. Si ni sawa? Without faith it is impossible to please God. Na Mungu tunampendeza kupitia imani. Na sasa upendo wetu kwa Mungu, na sasa James alikuwa anasema you show me faith and I will show you action. Sasa action ni imani yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hatukatai unasema umeokoka, Yesu ni Bwana, lakini action ni imani yako. Ile action ambayo inaenda na imani yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Najua watu husema si mambo ya matendo, lakini matendo iko. Mtu mwenye anakwambia anakupenda, unaangalia matendo yake kushinda hata mdomo. Juu kuna vitu ambazo mtu anakufanyia hata bila kukwambia anakupenda, unajua huyu mtu ananipenda. Kwa sababu kama si upendo angefanya 1 2 3. Na kuna vitu mtu anakufanyia mbaya, hata akuimbie nyimbo namna gani na akwambie kila saa I love you, I love you, I love you, yote tu inakuwa ni bure. Kwa hivyo inamaanisha nini? Tuchunguze mioyo yetu wakati ambapo tunamwambia tunampenda Bwana na tuko na imani kwake. Imani yetu kwa Mungu itaonekana kulingana na vile ambavyo tunaomba. Kama Mungu is the only source of your life. Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye ndio the source of your life, itaonekana kwa maombi yako. Itaonekana kupitia ile time ambayo una spend na yeye. Itaonekana kupitia ile time ambayo una spend kwa nyumba yake. Itaonekana kupitia ile time ambayo una spend ndani ya neno lake. Kama kweli Mungu ndiye source of your life, utakuwa unamhusisha kwa kila kitu. Hautakuwa unaona ugumu wa kusema wacha hili jambo niliombee, wacha niliketie nisikie Mungu anasema nini, wacha nisikie. Imani yako juu ya Mungu itaonekana kupitia your prayer life. Your prayer life itself ndio itakuwa hiyo action ambayo inaenda na nini, faith yako. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise utasema uko na imani na unakuja si umepewa, unajua si tunaendelea kutoka. Wacha ile siku utaletewa mgonjwa, ile siku itafika. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku utaletewa mtoto huyu sasa ni kwenda anafanya nini? Ni kwenda anaenda. Na wao ile wakati unahubiri unasimama unahubiri na nguvu yako yote na bidii yako yote. Sasa wanajua tukipelekea dada fulani ama ndugu fulani, huyu mtoto lazima atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani yao iko kwako. Na sasa ndio utajua kulingana na 1 Corinthians chapter 4 verse 20, maandiko inasema the kingdom of God is not a matter of talk but of power. Utafanya nini? Utasema Bwana jidhihirishe watu wajue huko. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Ati Mungu usiniache hivyo, usikubali jina lako liaibike. Mungu hana shida, ashazoea. Kuna watu watadharau jina lake, lakini haibadilishi status yake kuwa Mungu. Kama wewe uombi, kama wewe una time yako na Mungu, hayo ndio maombi tutasikia. Unarudia rudia, oh God, let your power, let your name be seen. Kumbe ukijua ya kwamba wewe unategemea neema yake, akuhurumie tu, usiaibike. Sio aibu yake unaficha, ni aibu yako. Juu Mungu anaibishwa na nini? Na mambo yote ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa hauna your place, ikiwa una wakati, unao jamaa mfike, ikiwa una wakati na Mungu, nataka kukujulisha kwamba hayo ndio maombi utakuwa unaona. Mungu, Pigania jina lako. Bwana, pigania jina lako lisiaibike. Yesu, pigania jina lako usifanye nini? Usiaibike. Na kuna yule ambaye anasema kwa jina la Yesu Kristo toka, kwa jina la Yesu Kristo pona, kwa jina la Yesu Kristo tembea, kwa jina la Yesu Kristo kaone, kwa jina la Yesu Kristo kasikie. Na sasa ikiwa imani yako kupitia matendo ziko wanting, hauna time na Mungu wakati wa maombi, I can assure you, hayo ndio maombi utaomba. Nakumbuka kuna pastor mwingine alikuwa anashuhudia. Walienda conference ya ministers, ya pastors. Si ni sawa? Kuna watu wako so good kwa kuongea natural. Kama politicians ni wazuri sana kwa kufanya nini? Ukimpatia kipaza sauti utampenda. Si ni sawa? Na MCs. Sio ati mtu mwenye ameokoka peke yake ndio anaweza jua kuongea na watu. Hata kuna watu hawajaokoka wanajua kuongea na watu. Na huyu pastor akasema kwamba walikaa kwa mkutano. Huyo mchungaji akahubiri, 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 akahubiri vizuri sana kuhusu uponyaji na kuhusu nguvu za Roho Mtakatifu. Ni sawa? Sasa pastor akakuja, watu wakapanga line, kaanza kuombea, kaanza kuombea, kaanza kuombea, anasonga tu, anajua vizuri hakuna kitu hao watu wanafanya nini, wanapokea. Sasa anaanza kuchungulia nini inaendelea, anaombea, anachungulia, anaombea. Sasa ikafika pale anaanza kutumia force. Sasa huyu mchungaji akiwa amekaa chini akarealize huyu mtu sasa anaoperate kimwili. Kidogo kidogo akasikia, "Father, do not let your name be ashamed. Father, fight for your name. Show them that you are God." Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakamaliza mkutano, kumekauka, watu hawajapokea Roho Mtakatifu, watu hawajabatizwa, watu hawajaponywa, watu hawajakombolewa. Akaenda na akaenda kuomba. Na sasa akiomba usiku, sasa Mungu anamuuliza, Mungu akamkujia, juu aliona huyu pastor anajiuliza maswali. Ati kama huyu pastor mwenye alikuwa amekaa, mwenye anapiga testimony, alikuwa anaona kama Mungu ako na kipendeleo. Mbona Mungu alikubali jina lake lifanywe nini? Liaibishwe. Si angeenda tu at least hao watu juu wako na tamanio, ajibu hao watu na sio pastor. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akamuuliza, huyu mtu ambaye tukiwa kwa siri hanitambui, anaona aibu mbele ya watu ndio anakuja sasa kunitambua. Si kuna mabwana wako hivyo, nyinyi hamjui. Hao ndio wanaweza kuwa ushuhuda. Nyinyi na wale. Nyinyi hii area hamjui. Kuna watu wanapenda bibi zao wakiwa wawili kwa nyumba. Wakifika nje, wewe fuata mimi. Anatembea mbele bibi yake apati, ako nyuma. Na mbele ya watu hata hawezi muintroduce vizuri. Anasema niko na huyu mtu. Umesikia watu kama hao? Umesikia? Wanasema niko na huyu mtu, niko na mama watoto, niko na hii, niko na hii. Lakini wakirudi kwa nyumba ndio anajifanya na kupenda, ndio anajifanya na kufanyia hayo mambo yote. Sasa it's the same way. Hivyo ndio relationship ya Mkristo na Mungu iko kama marriage. Hivyo ndio maandiko inasema. Kama marriage. Ni sawa? Kama marriage. Ndio maana Yesu Kristo anaitwa Bwana, Bwana wetu. Na sisi ni bibi harusi wake. Na hivyo ndio Mungu alikuwa anafananisha Wanaisraeli na yeye. Sasa sisi ni bibi harusi wa Yesu. Sisi hatutaki kukuwa na yeye wakati tuko wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Wakristo wako hivyo. Hawa spend time na Yesu. Ana huyu ni kama mke ambaye anaanza kutambua bwanake, anampatia majina mazuri wakati sasa wamefika kwa ATM ama wakati wamenunua vitu kwa supermarket, sasa ni wakati wa kulipa. Eh, bwanangu, hakuna kama wewe bwanangu, wewe uko na pesa, hakuna mwanaume kama wewe. Haitatolewa na Mungu akupembelezi na kuogopi. Na sasa kuna wapendwa ambao tuna ignore Mungu wakati wote kama huo, wakati ambapo sasa sisi tunataka atende at our own convenience. Ndio ni kama sasa kuambia Mungu hakuna kama wewe Bwana, unajua vile ninakupenda, haumpendi. Wacha nikuvunje moyo ndio irekebike, ijengwe tena upya. Si ni sawa? Haumpendi Mungu. Haupendi Mungu kwa sababu unamwambia unampenda. Haupendi Mungu kwa sababu unamwambia ya kwamba hauwezi ishi bila yeye. Haupendi Mungu kwa sababu unalia. Hata ujikatekate na ulie damu, haupendi Mungu. Mungu unampenda kulingana na ile time ambayo unaspend naye. Kwa hivyo kama uko na imani na Mungu ama kama unataka imani yako ijengeke, you must spend time with God. No shortcut. No shortcut. Bwana Yesu asifiwe. No shortcut.
Ukiona mtu anaombea mtu na mambo yanatendeka, wewe unaona leo, wewe hujui miaka 10 ambayo ilipita alikuwa analia aje na Mungu, huwezi jua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikaa 30 years chini ya mafundisho ya Roho Mtakatifu, chini ya mafundisho ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanakuwa wanaanza kusema ameambiwa na Roho, na neno la Mungu linasema kama Yesu ambaye ni Mungu hakutupa neno la Mungu kando, akasema kwamba ameambiwa na Roho. Sasa wewe ni nani? Mbona ni mafundisho ya shetani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alitembea na neno la Mungu na alikuwa anasema the scriptures say, kwa sababu sauti ya Roho Mtakatifu haitatofautiana na sauti ya nani? Ya neno la Mungu. Tunaelewana? Roho Mtakatifu anazungumza kile ambacho kiko kwa maandiko. Najaribu kusema namna gani? Yesu alikaa chini ya mafundisho ya Roho Mtakatifu na chini ya neno la Mungu. Na ile siku yake wakati ilipofika, ilipotimia, ukisoma maandiko inasema and he stood up in the synagogue na akaitisha the scroll, akafungua Isaiah chapter 61, akasema afunguliwe, na akafungua na akasoma maneno ya Isaiah. Bwana Yesu asifiwe. Direct kutoka neno la Mungu. Amekaa 30 years akiwa hakuna muujiza ambao amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amekaa chini ya uwepo wa Mungu, chini ya maombi, chini ya mafundisho, chini ya neno la Mungu. Inaonyesha kwamba imani yake ilikuwa pahali sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo by the time anaappear publicly, alikuwa ameshajenga misingi na Mungu privately. Na sasa kuponya kwake kulikuwa mara moja. Kwa hivyo huenda leo utaletewa kipofu leo, umwekelee mkono akose kuona, lakini usivunjike moyo, endelea kukaa wapi? Kwa maombi. Miaka 10 ijayo huyo watu watakuwa wanaona hata bila kuwekelea mkono. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa wanaona. Unajua maisha yetu na Yesu ni tofauti kwa sababu backgrounds ni tofauti. Wengine wameokoka wakiwa wamama, si ni ukweli? Wengine wameokoka wakiwa wazee. Kwa hivyo kuna tabia za zamani lazima zivunjike na uziache, na huwezi ziacha bure kwa kusema mimi Bwana kuanzia leo nimebadilika. Hapana, lazima uingie kwa maombi, na hayo ndio mambo ambayo yatakuwa yakivunjika, na yakivunjika, Mungu waache mwanya, anatoa mbovu, ana replace, anaweka nzuri, anatoa mbovu, ana replace, anaweka nini? Anaweka mzuri. Na sasa ukianza leo, hata tuseme sasa uanze leo, sasa hivi uamue, baada ya kusikia hili neno, uamue sasa utajipeana vizuri kwa Mungu. Na kuhakikishia kuanzia ikianza kufika miaka 5 hivi, ikiwa uko consistent daily, kuanzia miaka 5 hivi ishara unaanza kuziona zikikufuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu imani yako imeshajengeka ndani ya Yesu. Na Yesu alisema hata miujiza mikubwa zaidi tutafanya kumshinda. Ikiwa tutafanya nini, tutaamini. Ikiwa tutafanya nini, tutatii. Ikiwa tutafanya nini, tutaitisha. Bwana Yesu asifiwe. So huwezi compare maisha yetu. Hata mimi maisha yangu siwezi ya compare na wale manabii wa kitambo na mitume wa kitambo. Hao watu walikuwa wameshaingia ndani ya Mungu kabisa, yaani wamepotea. Wewe unacheza na mtu ameacha mke wake na watoto. Wewe utawacha? Utawacha? Kama huwezi wacha, kwa nini unataka ufufue mtu? Peter atakuja uulize Yesu, yani huyu mimi nimeacha bibi yangu na watoto, aka kamtu ndio huyu anaenda hapa, anaenda aombi, anaenda siku. Mungu hawezi kujibu, Mungu ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kama walifanya hiyo sacrifice ya yale mambo ambayo walifanya wakapata zile results zenye walipata, huwezi tumia shortcut kwa ulimwengu wa kiroho. Mungu huwezi mhonga, ulie damu, ulete hapa milioni 10, ujikatekate, ulete ng'ombe, hauwezi muonga Mungu. Kuna vitu zingine lazima imani ijengeke, na imani yetu inajengeka kulingana na vile tunashinda na Mungu. Hebu enda kwa nyumba ya watu ambao hawajaokoka, ishi huko mwezi mmoja, wewe hata utakuwa huwezi ingia hapa kanisani, utaingia. Ni ukweli, kulingana na zile vitu wanaangalia kwa TV, kulingana na ile lugha yenye wanatumia, kulingana na zile nguo zenye wanavaa, kulingana na kila kitu ambacho wanakifanya na marafiki wanaoshinda na wao na watu ambao wanaokuja na nyumba hiyo, spirit ambayo inatawala kwa hiyo nyumba yao ndio itakuwa spirit yako, itakuwa inakutawala. So utapata mtapigana, eza muachane ama hiyo spirit ikutawale ama utoke. Ndugu yangu, uko na ushuhuda? Huyu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pahali unaenda mambo ni mawili. Mambo ni mawili. Kila nyumba iko na roho ambayo inatawala. Si ni sawa?
Na ukiingia hapo unakuwaga usha sign vita kwa hiyo nyumba. Na because you are not the head of the house, kwa hivyo spirit yako itatawala hiyo nyumba. Itatawala kulingana na the head of the house wa hiyo nini? Wa hiyo nyumba. So either ufanye chenye watu wa nyumba wanataka ama utoke. Ama mpigane. Bwana Yesu asifiwe. But ukifika pale ukiendelea kuwa kwa imani, utakuwa unakanyaga hivi pale, mna exchange, unakanyaga hivi na pepo anakanyaga nje. Na sasa hao watu watakuwa wanakuita, wanakuambia, mbona ukikuja kwetu kuna furaha, aki tutembelee tena. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na pale umefanya nini? Umefika. Ndio unaona wale watu werevu wanajua baraka za mchungaji kukanyaga kwa nyumba yako. Na kuna wale ambao wanasema, unajua basi ukikanyaga hapa kwetu hii kitu fulani inatendeka. Bishop ukikuja hapa kitu fulani inatendeka, kwa sababu sasa ule mtu amekuwa na Mungu akikanyaga hawezi kaa bwana wawili, lazima mmoja afanye nini? Atoke. Na sasa kwa sababu amekaa ndani ya Mungu, imani yake imekuwa, anatembea na uwepo wa Mungu, automatically akiingia ni kama Mungu ameingia, na pepo anafanya nini? Anaenda, na hiyo familia inapata ushindi kwa muda. Mchungaji akitoka, kulingana na vile watajiconduct, wakikosa kuomba, wakikosa kukaa kwa hiyo sheria, wakikosa kukaa chini ya hiyo serikali, yule ule mwenye alikuwa anatawala nyumba anafanya nini? Anarudi, anaingia, na watu wanaanza kukaa hivi. Sasa ukishinda na watu ambao wanatukana, utapatikana na spirit ya ni spirit ya uncleanliness, na uko na jina nyingine, spirit wa kutukana, si ni sawa? Na ataingia akae kwa ulimi wako with time, si ni sawa? Not immediately, not unless sasa uende na nguvu mingi huyo spirit atoke, watu wa Mungu wafunguliwe. But kama una nguvu, ukienda hapo utakaa kama wao watu. Na ukienda pale ambapo watu wako na imani na ukishinda kanisani, kwa sababu ya uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu unaendelea kufanya nini? Kukufunika. That's why ukienda nje sasa na ukifanya kitu ukiomba Mungu, maombi yako yanapenya, kwa sababu unashinda na nani? Na Mungu. Uko mbali sana. Kwa hivyo unashinda na Mungu, mwingine huyo pia uko mbali. Kwa hivyo ukienda pahali hapo, ukikaa na Mungu, unashinda na uwepo wa Mungu na imani yako inajengeka kiungu. Kwa hivyo najaribu kukwambia aje, kupray effectively na kuwa na faith in God, lazima ujifunze kukaa na Mungu na imani yako itajengeka kiungu. Imani yako itajengeka hivi. Itajengeka kulingana na yule mtu ambaye unashinda naye na kulingana na ile spirit ambayo unashinda naye. Spirit ni mbili, clean and unclean. Si ni sawa? Na clean ni Roho Mtakatifu, sio malaika. Si ni sawa? Clean ni Roho Mtakatifu. Malaika ni holy, sawa? Na ni wa Mungu. Lakini ndani ya mioyo ya watu malaika rarely. Uko sawa? Malaika rarely watakaa ndani ya mioyo ya watu. Sawa. Malaika rarely watakaa ndani ya mioyo ya watu. Malaika ile siku ambayo mtu anaokoka, Bwana akikuwezesha kuona, sasa ndio utawaona wanaingia na fagio, wanasafisha moyo wa mtu wakitayarisha Yesu Kristo kuingia ndani. Si ni sawa? Yesu akiingia, sasa moyo wako unakuwa wa Yesu, Roho Mtakatifu na Mungu Baba, wakitaka wanabadilishana vile wanataka. Apart from hiyo sasa wengine ni mapepo. Si ni sawa? Na hata wachawi wanaingia kufanya vile wanataka. Rarely utapata malaika wakikaa ndani ya mtu. Sasa it is impossible to please God without faith. Hiyo ni verse 6. Because anyone who comes to him must first. Anyone who comes to him must first believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Mtu yoyote ambaye anaenda kwa Mungu lazima mwanzo aamini ya kwamba Mungu yuko hai. Lazima mwanzo aamini Mungu yuko aje? Yuko hai. Nani hapa ashaambiwa uone unaingizaga vitu Mungu kwa kila kitu? Nani ashaambiwa hivyo? Wewe uko kwa njia mzuri, Mungu akubariki. Kwa sababu inaonyesha imani yako inajua kila kitu kiambiwa tumwachie Mungu. Ai, na wewe unashindiaga tuachie Mungu. Kwani Mungu ako kwa kila kitu? Wewe sasa umesha meet requirement number 1. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaamini ya kwamba bila Mungu haifanyikani nini? Haiwezekani.
Kwa hivyo you are first believe that God exists. Umeamini. Sababu kuna watu wakipita tu hapa hapa makutano mambo yao yanaharibika. Yeye amini Mungu yuko, anashangaa watu wanaenda kanisani kufanya nini? Anaona bidii. Bwana Yesu asifiwe. Anaona bidii ambayo bidii unafaa kuwa nayo. Na mimi nafaa kuwa na bidii, lakini haoni Mungu. Unapata mtu ambaye alikuwa anafunga na kuomba sana, saa hii anakuuliza anaomba nini? Bwana Yesu asifiwe. Nani alikwambia the more unakomaa kiroho ati the more masaa yako ya kuomba inapungua? Nani anaamini? Mimi kitambo nilikuwa naamini. Acha kuogopa, sitakuuliza. Nilikuwa naamini. Nilikuwa naona ya kwamba ukiendelea kujengeka kiroho, kuna mahali inafika sasa mambo yako inakuwa right. Kama ulikuwa unaomba 1 hour, sasa Mungu ataelewa ukiomba 30. Bwana Yesu asifiwe. The biggest lie. The biggest lie of the devil. Akwambie ati the more unaendelea kuzeeka kwa wokovu, the more maombi yako ustahili kuomba tu. Juu sasa umefika, hakuna mahali umefika. Tuambiane ukweli, hakuna mahali umefika. Sasa kama Yesu anaomba hadi dakika ya mwisho, dakika ya mwisho anaenda msalabani atoke duniani na bado anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mitume na manabii walikuwa wanaomba hadi dakika ya mwisho. If anything chenye nimekuja kurealize, maombi yangu sasa mambo imebadilika, sio vile nilikuwa naomba kitambo. Kitambo ninge afford kuomba 30 minutes nilale. Si ni sawa? Ninge afford kuomba ni 30 minutes na nilale. Basi hii nikakufungulia hii simu yangu. Uangalie WhatsApp, uangalie message, pastor, hii imetendeka. Uombe. Hii imetendeka. Hii imetendeka. Hii imetendeka sure. Hata mimi mwenyewe sijaomba, nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Utafanya nini? Si kuna wale ambao tumeongea na nyinyi leo. Na si tumesema tutaomba. Sasa 30 minutes itatosha. Eh? Ati Bwana anakutuma. Bwana yeye anatutuma tuombe, ala sisi tunamtuma aende. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana, hao watu ni wako, unawajua wote kwa majina yao. Uliwaumba kwa mfano wako wewe. Uko hapa. Uliwaumba kwa mfano wako. Hao wote ni wako kwa majina yako. Unajua mahitaji yetu hata kabla hatujaomba. Therefore nakupatia list. Amen. Alafu unaenda unalala ama unafanya shughuli zako zingine. Kama najua ushaiomba hivyo. Mimi nishaomba hivyo. Lakini nikapata ifanye kazi. Mtu kesho yake mkiongea na mtu badala ya kupatia ushuhuda anakuambia nafinyiliwa, yani ndio inaongezeka. So ikabidi niachane na laziness. Niongeze sasa nifanye nini? Niombe. Sasa inafika pale sasa ninakuwa na deni ya maombi. Ninakuwa na deni ya maombi kabisa. Hata nilikuwa naongea na mama juzi tu, either Monday ama last week. Nilikuwa sijui mchana, silikuwa nakwambia kuna maombi na deni. Timetable inageuka sasa. Sasa inakuwa either maombi nianze 7 ama 8. Unadaiwa na Roho Mtakatifu kuomba. Unadaiwa kufanya nini? Kuomba. Na mimi pengine ningetarajia itakuwa nini? Itakuwa less. Yaani najaribu kuambia kitambo nilikuwa na muda, my own personal free time. Si ni sawa? Nilikuwa na free time na pengine kuna wengine wako hivyo. Nilikuwa na my own free time. Ninge afford ku relax, kukaa chini, niangalie series. Si ni sawa? Ninge afford kuangalia movie. Ninge afford kutoka niende kutembea. Sasa hivi kila kitu yani iko calculated. Ni kama unaweka uko na kadari, umeshajua kila kitu ambacho utafanya nini? Utafanya kwa hiyo wiki. Anything yenye inakuja, anything above that inakuwa distraction. Sijui kama tunaelewana. Anything inakuja beyond hiyo, ikitaka kujiongeza inatoa ile kitu ingine, ile ya muhimu. So mimi sasa hii rarely unaweza kusikia ati nimeamka nimeenda pale aimless. Iliisha hiyo kitambo sana. Kila kitu sasa inakuwa calculated. Juu kuna wengi sasa, kama kesho kuna hao ambao tumekaa tumeongea, Tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Naambia mtu saa 1 asubuhi ufike hapa. Akikosa kufika hata Friday anajua. Tukishaonana na mwingine mimi sitaonana naye. Sababu itakuwa unfair kwa mtu ambaye tumepanga tuonane saa 8. Si sawa? Alafu wewe unakuja saa 8 sasa nisikize huyo alafu niende. Sasa kuona mtu bado sio kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hii kuhubiri sio kuomba. Hata kusoma neno la Mungu sio kufanya nini? Sio kuomba. Kwa hivyo pengine kama uko hapa unajidanganya, unasema kwamba leo nimeimba sana, nimeabudu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanajiwekea 1 hour ya kufanya nini? Kuomba. Alafu unaingia unaanza na praise and worship. Unaomba 40 minutes ama 45, unaimba, unaabudu, alafu unakuja unafunga na 15 minutes. Umedanganya. Umefanya nini? Hiyo hujaomba. Sinakwambia ukweli. Haujaomba. Hata ukiingia kwa session yako ya maombi sio session yako ya Bible study. Session yako ya maombi sio session yako ya devotion ya kusoma neno la Mungu. Hizo ni vitu mbili tofauti. Si sawa? Kwa sababu wengine utakuja utadaiwa. So if anything, kulingana na vile nimeona, hata watumishi wa Mungu, hata bishop kumpata si rahisi. Huwezi mpata hivyo rahisi kama mjaongea na kama mjapanga. Hata yeye mwenyewe anaweza kuambia, si kuna wakati uko unaombea nchi na ikafika sasa pahali sasa bishop ako na list ya nchi na huyo president. Na sasa kama ataombea nchi za Afrika, na sasa Kenya kuna senators wangapi? Kuna governors wangapi? Kuna MCAs wangapi? Kuna watu wangapi na makanisa mangapi? Kitambo amalize hiyo yote round, na hajaombea nyinyi na hajatuombea sisi wa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hajaombea mwili wa Kristo hapa Kenya ama hata Machakos. Na hata hajaombea familia na hajaombea mambo yake, ataomba sana. So unaona hakuna time. Sasa utakuja kupata kwamba ukiendelea kukomaa kiroho na ukiendelea kumature in Christ, time yako unaacha kuwa busybody. Sasa time yako inakuwa na purpose. Itakuwa ngumu sana akikutoka unasema wache uende relax ama ukatembee, itakuwa ngumu. So the more utaendelea kumature, kama unataka kujua kwamba unaendelea vizuri, by the time hii mwaka inakuja kuisha, leo enda uandike uko na uwezo wa kuomba muda kiasi gani, na by the time mwaka ukiisha, kama umepunguza, mtu wangu, ndugu yangu, na backslide. Si ni sawa? Kama uko bado umemaintain, kuna shida. Si ni sawa? Utajipata tu gradually mizigo inaanza kukuja. Kama leo kuna watu nimewapatia mzigo, wako hapa? Hawako hapa, lakini si nimewapatia ya moja ndio huyo, kulingana na ule mzigo ambao walikuwa nao. Mtu anasema Bwana Yesu asifiwe. Nataka sasa tuwe tukiombea wagonjwa. Sasa wewe ndio utatu, wewe hufai kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenye unasema kanisa tuombee nchi ya Kenya, wewe ukikosa inakuwa hatia mbele ya Mungu. So imagine hiyo mzigo ya kuombea wagonjwa nchi yote ya Kenya imekupata, na kila siku lazima uombee, na bado sasa hujajiombea na hujaombea vitu za kwenu. So inaonyesha kwamba kila kitu inaendelea kufanyika ni ikiongezeka, kila kitu yako itakuwa na motive. Kwa hivyo faith in God itapatikana kwa kuspend time na huyu Mungu mwenyewe na kuchukua muda ndani ya uwepo wa Mungu. Tunaelewana? Tutachukua muda ndani ya uwepo wa Mungu. Sasa James chapter 2 verse 14. James chapter 2 verse 14. Hii nasoma tu nikipitia. James chapter 2 verse 14. Biblia inasema, what good is it, my brothers and sisters, if someone claims to have faith but no deeds? Can such faith save them? Kumaanisha kwamba imani bila matendo haiwezi kuokoa. Si ni sawa? Imani bila matendo haiwezi kuokoa. Sasa utaenda usome verse 17 inasema, in the same way faith by itself, if not accompanied by action, is dead. Hata imetumia lugha mzuri. Mimi ni pengine ningetumia lugha ya juu juu, nikwambie imani haitakuwa na nguvu. Biblia isemi haitakuwa na nguvu, inasema imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Faith without action is dead. Mimi ningekwambia imani yako ikikosa action itakuwa imepungua pale, haijapungua, imekufa. Faith without action imekufa. Na kama sisi tuna claim na tunasema kwamba tunampenda Mungu na tuko na imani kwa Mungu, matendo iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Matendo iko wapi? Si tunazungumzia effective prayer.
Matendo ya imani yako itaonekana kulingana vile ambavyo unaomba. Matendo ya imani yako itaonekana vile ambavyo unaomba. So verse 22 inasema, you see that his faith and his actions were working together, and his faith was made complete by what he did. His faith was made complete by what he did. Si ni sawa? Imani yake iliwezeshwa kulingana na kile ambacho alikitenda. Imani yake iliwezeshwa kulingana na kile ambacho alikitenda. Kwa hivyo ujue ya kwamba imani inaenda na matendo, na kama tunaamini ya kwamba tunasema kwamba tuko na imani na Mungu, tujua kwamba lazima itaendana na matendo, lazima itaendana na matendo. Na kuna mstari hapa hivi nakutafutia nikupatie, ndio sasa tumalize na mstari ambao nakutafutia. Biblia inasema 2 Peter verse 5, chapter 1 verse 5. 2 Peter chapter 1 verse 5 inasema, for this very reason make every effort to add to your faith. Sasa imani peke yake imeacha, sasa lazima iongezewe, si sawa? Make every effort, yani ng'ang'ana kwa bidii yako yote. Unaona vile mtu ng'ang'ana kutafuta pesa. Make every effort to add to your faith goodness, sawa, utu wema, and to goodness knowledge, and to knowledge self-control, and to self-control perseverance, and to perseverance godliness, and to godliness mutual affection, and to mutual affection love. For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ. They will keep you from being ineffective and unproductive. Tumesema topic ni effective prayer ama productive prayer, sababu haina haja ufunge na uombe sana na uone matokeo, si ni sawa? So tunaambiwa kwa hii imani ambayo tumezungumzia leo, ambayo itatusaidia kuomba effectively, lazima tuongezee hayo mambo ambayo tumeambiwa. Self control ambao wapendwa wengi hawana. Tutaizungumzia next Wednesday kwa mapenzi ya Mungu, si sawa?